Maji ya mto Kiberenge yaliteremka kwa mshindo mkubwa baina ya majabali makubwa makubwa yaliyobeba machaka. Ndege waliimbaimba wakilisha makinda. Tumbili wawili, mmoja jike mwingine dume, walichupachupa toka mti huu hadi ule mithili ya wanasarakasi waliobobea. Fahari walioletwa kunywa maji mtoni waliuroroma kwa sauti za kutisha. Mitamba waliinamisha vichwa na wakigugumia maji baridi shadidi. Upande wa juu kidogo wa mto, vitoto vivulana vitano vilikuwa vikipiga kichombe na kupiga mbizi katika uketo mrefu wa maji. Wakazi wa Sokomoko walikuwa hawayanywi maji ya mto Kiberenge. Ha? Ulikuwa ni mwiko kwao. Wakazi wa karibu nao wa ng'ambo zote mbili walitunga wimbo uliotangaza mwiko huo. Nijapolewa tembo, nikalewa chakari, nipepesuke, nijapovuta kasumba ya na kuyumba, niyumbeyumbe, nikapayuke, yeye. Sinywi maji ya Kiberenge, siyanywi katu, siyanywi. Yasemekana miaka mingi kule nyuma, hata kabla ya enzi za istimari, mwanamume mmoja mgonjwa wa kifafa alikuja katika ukingo wa mto Kiberenge kukoga. Akavua nguo zake, akasimama katika jabali moja lenye utelezi. Jamani. Ghafla akaanza kufafaruka, kateleza na kutumbukia majini na kuzama zii katika kina kirefu. Maiti yake ilisakwa kwa jino na ukucha laili wa nahari isipatikane. Mauko ya mwanamume huyo yakawa simulizi mbali na karibu. Ikazuka itikadi kuwa kutokomea kwa kifafa yule kulikuwa ishara ya miungu kuwapokonya waja haki ya kuyanywa maji ya mto Kiberenge. Itikadi hii ikakita mizizi katika nyoyo za watu wa ng'ambo zote mbili na kuenea kwa mapana na marefu. Aidha, wakati wa harakati za ukombozi dhidi ya ukoloni, maiti za Waafrika waliouawa na wazungu zilitupwa katika mto Kiberenge. Damu ya wapiganiaji ukombozi iligeuzwa rangi ya maji kuwa nyekundu. Ingawa rangi halisi ya maji ya mto Kiberenge ilirejea baadaye, taswira ya damu na mizoga ya watu weusi haikufutika kabisa katika akili za watu. Hilo ndilo lililoshadidia imani kuwa haikuhalisi kuyanywa maji ya mto huo. Pengine mtu angeweza kukoga tu au kuwanywesha mifugo, lakini kuyanywa? Imani alichuchumaa na kuketi na kuteka maji kwa vitanga vya mkono wake. Amani alikuwa akasimama wima, mikono kaikita kiunoni, akikagua mandhari hayo mapya. Wale watoto waliokuwa wakiogelea walitoka majini na kusimama Walivyozaliwa karibu na magwanda na matambara yao yaliyokuwa yamewekwa ng'ambo ya pili ya mto. Waliwatumbulia macho hawa wageni wawili. Imani alivielekeza vitanga vyake karibu na mdomo na kupiga funda kubwa la maji. "Maze, mcheki ule demu," kilisema kivulana kimoja kwa mshangao. "Anakunywa maji ya kiberenge manze." Amani alitabasamu, bado akiamini kwamba watu wote kila mwahala wanajuzu kusarifu lugha sanifu badala ya Kiswahili hicho cha vijana na siku hizi hata wazee, ambacho hubadilisha na kudondosha maana ya maneno kila uchao. Kinakera. Lakini sasa kastaafu toka kwenye jeshi la walinda sarufi. Mwanzoni akifikiri kilugha hicho kilikuwa ngoma ya vijana haikeshi, lakini siku hizi huwasikia hata watu wa umri wa makamo na wazee pia wakiitumia. Sikwambii baadhi ya magazeti na vituo vya redio. Hataki tena kuwashikia watu mtutu wa bunduki waseme lugha sahihi. Hii ni sehemu ya fasiri yake ya uhuru siku hizi: uhuru wa kusema au kunyamaza, uhuru wa kusema lugha safi na isiyo safi, uhuru wa kuwa sawa na wengine kama sahani na kawa, au vilevile kuwa tofauti nao kama vidole mkononi. Hata hivyo, alikuwa na itikadi bado kwamba kilugha hiki dufu ni tishio kwa uhondo na umilisi wa lugha. Kile hana hakika nacho ni kama akiandika riwaya aweza kumjumuisha au kutomjumuisha mhusika mwenye kilugha hicho tafishi katika kuakisi uhalisia. Na uhalisia ni nini? Nini mipaka yake? Zamani akidhani ajua maana ya dhana kama uhalisia, lakini hana hakika siku hizi ni nini hasa kitu hiki uhalisia. Kwa hakika hana hakika ya chochote wala lolote. Kivulana chenyewe kifyefye kilichodhoofika sana kiafya, mwili mwembamba kama sindano, kiliposimama kama kilivyozaliwa na kujikunakuna mgongoni, ungeweza kuona kwa mbali upele ulivyoihujumu ngozi yake ya maji ya kunde. Nywele nyekundu, labda kutokana na utapiamlo. Kilikuwa na umri wa takriban miaka 10. Wenzake wa elimu yake walikihusudu kwa umahiri wake wa Kiswahili hicho cha kipekee, aina ya Kiswahili kisemwacho sana mijini na majijini. Haikosi kivulana hicho kikakamavu kilikuwa jogoo wa mjini aliyeazimia kuwika shambani. "Manze, usinywe maji haya jo," kilimwambia Amani. "Ni haramu jo." "Ni haramu?" Alimaka Imani. "Hata haramu huhalalishwa ati. Haramu ngapi zimehalalishwa? Chungu nzima. Kuna wakati hata kupokonya ni halali. Wakati mwingine kuua ni halali. Hutegemea mtendaji ni nani na mtendwa ni nani." Amani akachota maji mengine kwa vitanga vyake vya mkono na kupiga mafunda na funda jingine.
Kaendelea vivyo hivyo mpaka alipokata kiu yake. Aliposhakiri alirudi nyuma karibu na pale aliposimama Amani na mkoba wake mkononi. Akamwambia maji ya tele. Hapakuwa na haja ya kuacha kiu imkabe kama ndwele isiyokuwa na dawa. Amani vilevile kabanwa na kiu kifai, akayanywa maji ya mto Kiberenge. Wakiukaji wa mwiko wote wawili wakaenda kuketi sako kwa bako kwenye jabali moja lililofunikwa na uvuli wa mti mkubwa mkongwe. Vizazi vingi baadaye, pindi kunywa maji ya mto Kiberenge kulipokuwa tena mazoea, watu wa Sokomoko walisimuliana kuhusu msichana mmoja aliyekuwa wa kwanza kuvunja mwiko na kukosa kufa kama ilivyotarajiwa na kuwa chanzo cha mtazamo mpya kuhusu mto Kiberenge. Mwiko ulikuwa umekuwa tena si mwiko. Naam, walisimuliana kuhusu msichana ambaye pia aliupindua mtazamo wa wengi kuelekea watu waitwao walemavu. Isitoshe, walikuwa na mengi ya kusimuliana kumhusu kijana mwenzake wa kiume aliyediriki kuvunja mwiko naye. Mengi si haba ya kusimuliana. Wavulana wale walipotosheka na kile walichokiona kama uchakaramu wake Imani na Amani, walijitupa katika maji ya mbizi na kuendelea kuogelea, hawajali hawabali. Kuogelea kukakolea, wakaghafilika wasijue kwamba ng'ombe waliowachunga walikuwa wamekunywa maji kifu yao na sasa walihitaji kurudishwa malishoni. Ng'ombe wale walianza kulisha kando kando ya mto Kiberenge. Fahali mmoja mkubwa mweusi akawa akilisha karibu na kaptura moja kuukuu na kuanza kuizoa yote kinywani. Imani ndiye aliyekuwa wa kwanza kuona, akapaza sauti, "Jamani, nguo zenu zaliwa na ng'ombe!" "Lo, ni kaptura yako DJ," mvulana mmoja mdogo alimwambia yule mwenzao mnene sana. Wakaparamia ukingo wa mto kwa mkiki mkiki. Yule fahali alipowaona akakurupuka na kwenda mbio, kaptura nzima hii mdomoni, ncha ndogo sana ndiyo iliyobakia nje. Walimfukuza fahali yule kwa mbio na hasira, lakini fahali naye alikuwa kapania kuimeza kaptura ima faima. Aliwazungusha vichakani. Ukurasa wa 7 umefika hapo, alafu unaendelea.